Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu kwenye banda la Asas Dairies Limited la mkoani Iringa. Ni moja ya makampuni ya Asas Group of Companies. Hapa mbele yako Mheshimiwa Rais ni mfano wa maziwa mabichi tunaichukua kwa wafugaji. Tuna wafugaji 6500 mikoa mitatu, Mbeya, Njombe na Iringa, lakini kwa mwaka mmoja tunategemea kuongeza zaidi ya wafugaji 10,000.
Iringa, Mbeya, mikoa mitatu. Okay.
Tunapopokea maziwa sisi pale kiwandani tuna chombo maalum ya kuangalia quality ya maziwa. Kuna mfano wa adulteration, water density, mafuta fat. Tukishapokea maziwa ndio tunaenda kuyachakata. Kwa hapa mjini mkoani Mbeya kuna kiwanda tunaendelea kujenga pale wilaya ya Rungwe na tunategemea mpaka mwisho wa mwaka tutakuwa tumeshazindua. Ndio. Tukishamaliza kuyapima maziwa yanakwenda kwenye processing na tunakwenda kuzindua bidhaa kama hizi. Kama hii ni bidhaa ya UHT, Ultra High Heating. Bidhaa hii tulizindua mwaka juzi. Unaweza kukaa mwaka mzima bila kukaa kwenye friji.
Na haiharibiki.
Haiharibiki ndani ya mwaka mzima.
Okay.
Yeah, so tunapeleka zaidi kwenye remote areas. Tunayo ya lita 1, ya nusu lita na ya lita ya milimita 200 ambayo tunaita kiduchu.
Okay.
Na pia tunaye mtindi kwenye lita 5, lita 3 na lita 1.
Okay.
Tunaye yogurt flavored ambayo tunaita family bucket ya lita 4. Hii wengi wanapenda wakinunua wakiwa familia, wanachota tu wanaweka kwenye glasi. Naam.
Labda swali langu, mmejenga kiwanda hapa na Iringa kuna kiwanda.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Collection ile yote umesema lita 6,000, wafugaji 6,000, lita 20,000 kwa siku Mbeya peke yake.
Wafugaji 6500 ndio, lita 20,000 kwa siku hapa Mbeya. Ndio. Mbeya peke yake. Tunakuja kufuata na lori maalum kila siku linakwenda mkoani Iringa kiwandani.
Okay. Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa enough kwa ajili ya kiwanda cha hapa.
Hapa bado. Na hata kwa Iringa ni bado.
Ah, ah, okay.
Ndio. Na maziwa mengi tunaipokea yanakuwa ni machache kwa sababu ya quality.
Mna process hizo bidhaa.
Ndio.
Okay. Okay.
Lakini tumekuwa tuna maafisa ugani wetu na extension officers ambaye tunatembelea wafugaji kuwapa elimu maalum kwa ajili ya jinsi ya kukamua, jinsi ya kusafisha vile vyombo, jinsi ya kuhifadhi maziwa kutoka, kwa sababu tunaanza kuanzia center. Kwa mfano tuna collection center Busokelo Isange. Tukianza pale kuna center ndogo inakuja kwenye MCC mpaka kwenye kituo chetu kikubwa cha kukusanyia maziwa, then inakuja gari kutoka Iringa.
Okay.
Na process yote hiyo anakuwa tunapima quality mpaka dereva wa lori tumemtrain kulipima quality yake, kwa sababu naye akifika kiwandani anapokelewa kwa kupima quality tena.
Mm. Okay.
Yes.
Na okay. Kwa mfano dereva amekuja na lori liko na maziwa, mnapima quality, hairidhishi, mnafanyaje?
Ndio. Yale maziwa mheshimiwa tunayamwaga yote, kwa sababu sisi ameshalipwa.
Yote na kule mkulima ameshalipa.
Hata akitoka kwenye MCC kuja kwenye kituo chetu kikubwa, tumeshamsainia delivery pale, yakaonekana yameharibika kwenye collection kubwa, lile ni jukumu letu.
Ah, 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 ah. Okay.
Ndio.
Na hayawezi kutumika kwa chochote kingine.
Hayawezi kabisa. Na kwa ajili ya quality yetu ni bora mteja apate kitu quality.
Ah.
Yes.
Ukimrudishia wananchi, kwa mfano umegundua mabomu, unawarudishia wananchi ya maziwa mabomu, wao hawawezi kuyatumia kwa chochote.
Yeah. Kuna teknolojia ambayo sasa hivi tunaifanyia research. Kuna mashine imezinduliwa nje kwamba haya maziwa yaliyoharibika na mitindi tunaweza kugeuza kutengeneza sabuni.
Oh, okay.
Ndio. Bado tuko kwenye, iko kwenye pipeline.
Okay. Nashukuru.
Nashukuru.